Kituo chetu cha polisi tungependa zaidi tungefanywa hata kiwilaya kipolisi, ili tuweze tukapata huduma stahiki kwa wananchi kwa wakati wowote.
Ulinzi umeimarika, pamoja na kuwa changamoto zipo, lakini miji yote nayo kuwa changamoto huwa hazikosekani za kawaida.
Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Huu mkoa hakuna mahali ambapo vidole vyake havipo kwa kufanya kazi nzuri. Uje kwenye elimu yumo, uje kwenye afya yumo, uje kwenye maji yumo.
Arusha inakuwa kwa kasi sana, hasa ili eneo la pembezoni. Kumekuwa na changamoto kwenye maeneo haya kwa kweli ya mauaji, hasa mauaji ya kina mama. Tumesema kuna maombi yalitolewa na ngazi ya kata. Tumemsikia Mheshimiwa diwani hapa Mbise amezungumza kwamba wao wangependa kituo chao cha polisi cha kata ya Muriet kipande hadhi, kiwe kituo cha tarafa chenye hadhi ya wilaya, kiwe na OCD wake. Na tunajua nini maana ya kuwa kituo cha wilaya. Maana yake ni kwamba watapata askari wengi zaidi, wataweza kufungua majadala yao hapa hapa, wataweza kuchukua kesi zao kupeleka mahakamani moja kwa moja, wataweza kupata usafiri kwa ajili ya kufanya patrol nyingi zaidi, watanufaika na vitu vingi zaidi. Lakini kubwa zaidi, tutampunguzia kazi Kamanda Shana, tutampunguzia kazi OCD wetu, kwa sababu kwa kweli huu mji ni mji wa kimataifa. Kwa mji wa Arusha kwa kweli sisi usalama ndio priority yetu. Na mimi kama kiongozi mkuu wa serikali na mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa naungana kabisa na maombi ya wananchi ya kuomba kituo hiki cha Muriet kiwe ni kituo cha tarafa chenye hadhi ya kiwilaya kipolisi ambacho kitakuwa na utawala unaojitegemea.
Mnajua sisi tunalipwa kwa ajili ya kusaidia Watanzania. Zingatieni kiapo chenu, tendeni haki, wasaidieni Watanzania, msiwe kikwazo kwa Watanzania. Hiki kituo sasa nitatangaza kiwe ni kituo tarafa, kwa maana nitaleta OCD. Nataka mshirikiane. Askari tuwe mfano, tuwe msaada, tuwe kimbilio la Watanzania. Askari akiwepo na mimi, tusiwe tatizo kwa Watanzania. Kwa hiyo kituo hicho nitaleta OCD, nitaleta OCCID. Kwa hiyo nimesema kuanzia leo kinakuwa ni wilaya ya kipolisi. Lakini kituo peke yake ndugu zangu hakiwezi kikafanya kazi vizuri. Ni lazima mshirikiane vizuri. Mahali ambapo mnaweza kufanya doria, mfanye doria pamoja, mtoe taarifa kwa taarifa, mshirikiane na jeshi la polisi, ndio itakuwa na mafanikio.